Gilly Bonny Online TV.
Kwa majina naitwa Daima Gidas. Mtu unafanyiwa ukatili wa kijinsia labda na mtu wa familia au mtu wa karibu, pale ambapo unatoa taarifa, je, tunajua yani kuna madhara lazima yanafuata. Kwa mfano nimemshtaki mwanafunzi mwenzangu au ndugu yangu, lazima kwenye familia au kuna wale watu ambao walikuwa nyuma yake, yani itaonekana kama lazima nitaonekana kama ni mbaya au atatafuta njia zingine za kuniharibia zaidi. Je, hatua gani inachukuliwa zaidi kwa kutengeneza ulinzi katika maisha yangu yanayoendelea?
Naitwa Wakili Barnabas Kaniki, ninafanya kazi na shirika la Save the Children International ofisi ya Tanzania kama mtaalamu masuala ya ulinzi na haki za watoto. Tunafahamu tuko kwenye kipindi cha siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia, na sisi kama shirika walengo wetu wakuu ni watoto. Tumeona leo tupate wasaa kufika hapa Kisutu Sekondari tuweza kuzungumza na mabinti kuhusiana na masuala mazima ya ukatili wa kijinsia. Lengo hasa likiwa ni kuongeza uelewa wao kuhusiana na masuala haya ya ukatili, namna ambavyo yanatokea, lakini mifumo mbalimbali ya ulinzi ambayo imewekwa kuanzia ngazi ya jamii mpaka kwenye ngazi ya kitaifa, na kwa namna gani ambavyo wanaweza kutumia mifumo hii kutoa taarifa, lakini pia kutafuta huduma ambazo zinaweza kuwasaidia wahanga ambao wameathirika na changamoto ya ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo ni kampeni kama ambavyo nimesema siku 16. Leo tuko hapa, tunatarajia kuwepo kwenye shule nyingine Dar es Salaam, kwa mfano shule ya Zanaki, lakini ofisi zetu pia za mikoani zinaendelea na huduma hii, Kigoma, Arusha, Katavi, Njombe, Dodoma. Pia tunaendelea na uhamasishaji kupita kwenye shule kutoa hizi elimu. Tunafahamu kwamba waathirika wakubwa wa ukatili ni wanawake na watoto, na kupitia siku hizi 16 tunataka tutoe wito kwa jamii kwamba matendo haya ya ukatili kijinsia yana madhara makubwa, si tu kwa wale manusura ambao wanafanyiwa vitendo, lakini pia jamii kwa ujumla. Tukiangalia takwimu za ambazo zilikuwa ziko kwenye mtakuo uliopita, serikali ya Tanzania inagharamia takribani dola za Kimarekani bilioni 7 kwa ajili ya kushughulika na masuala ya ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo tunaona kwamba licha ya kwamba kuna madhara ya moja kwa moja ya kimwili ambayo wanawapata wa manusura, lakini kuna sababu za kiuchumi. Kama nchi tunaingia hasara kubwa kushughulika na haya masuala ya ukatili. Fedha ambazo tungezielekeza kwenye maeneo mengine yangeweza kuleta tija na maendeleo zaidi, hasa kwenye eneo la watoto. Kwa hiyo ni wito kwa wadau wote, serikali, jamii kwa ujumla, kuhakikisha kwamba tunashirikiana kukemea kabisa vitendo hivi vya ukatili, na kwa namna moja au nyingine tuhakikishe kwamba tunatengeneza mazingira salama kwa watoto wetu kusoma wakiwa kwenye mazingira ambayo ni salama, lakini pia kuweza kuhakikisha kwamba ndoto zao zinaweza kutimia, na sisi kama wanajamii tuna sapoti kuhakikisha kwamba hizo ndoto zao zinatimia. Asante.
Kwa jina naitwa askari mpelelezi wa makosa ya jinai kanda maalum ya Dar es Salaam, Eva Simon Mbesere, natokea dawati la jinsia na watoto kanda maalum ya Dar es Salaam. Leo tuko hapa shule ya wasichana Kisutu kwa ajili ya kuendeleza kampeni ya siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia. Lakini pia na mwongozo wetu wa Jeshi la Polisi umetupa mwongozo wa kuwaelimisha wanafunzi katika kampeni ya Tuwaambie Kabla Hawajaharibiwa. Lengo ni kwamba kumfundisha mtoto wa kike namna sahihi ya kujitambua, yeye ni nani na nafasi yake ni ipi katika jamii, na pia ni viashiria gani vya ukatili ambavyo anaweza kukumbana navyo, na wapi ni sehemu salama ya kutoa taarifa zinazohusiana na makosa yote ya ukatili wa kijinsia. Mimi ningependa kuiambia jamii na kuihamasisha jamii kwamba mtoto ni mtoto na ni mtu kama ambavyo wewe jamii ya watu wazima ilivyo. Mtoto anapaswa kulindwa, kuheshimiwa na kuthaminiwa utu wake. Kumfanyia vitendo vya kikatili ni kuendana kinyume na matendo ya sheria na pia kuenda kinyume na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Nini wito wako kwa jamii?
Wito wangu kwa jamii iendelee kuthamini na kuwaheshimu watoto wote bila kujali jinsi zao.
Kwa majina naitwa Christon Cletus, ni afisa ustawi kutoka Halmashauri ya Jiji na ratibu dawati la familia na watoto. Leo hii tarehe 3 mwezi wa 12 tupo katika shule ya sekondari Kisutu pamoja na wadau wa Save the Children katika kutoa elimu dhidi ya ukatili na ulinzi na usalama wa mtoto, haswa katika kipindi hiki cha 16 za kupinga ukatili. Kwa hiyo tupo hapa tumetoa elimu kuhusiana na ulinzi na usalama wa watoto, madawati ya ulinzi na watoto katika shule, lakini pia kuangalia ni jinsi gani ambavyo masuala yote ya ukatili yanapotokea na wapi ambapo yanapotakiwa kwenda kuripotiwa.
Kwa majina naitwa Damian Balasa, ni makamu mkuu wa shule Zanaki Sekondari. Kwa siku ya leo tumetembelewa na timu ya wataalamu mbalimbali, lakini wakiwa wameongezana na Save the Children ambao ni shirika la kuhudumia watoto kwa masuala ya ukatili mbalimbali wa kijinsia, wa kisaikolojia, ukatili wa kingono na vitu kama hivyo. Kusema za ukweli, elimu hii ni muhimu kwa watoto wetu, ukizingatia sisi hapa Zanaki tuna watoto ambao wote ni wasichana. Ni elimu ambayo inatusaidia kwa ajili ya kujenga uwezo, ufahamu na waweze sasa kujilinda, na ukizingatia wana ndoto zao wanazotaka kuzitimiza. Kwa hiyo wanapopata elimu hii inawajengea uwezo wa kuwa wanaweza sasa kupambana na hizo aina za ukatili wa namna zote ili waweze kufikia ndoto zao.
Na tumeona namna ambavyo sheria ya elimu, sheria ya ndoa, sheria ya ubakaji, sijui vilivyoibua hapo mjadala. Labda kama makamu mkuu wa shule umezipokeaje na unatamani vitu gani vifanyike sasa ili kuondoa hii mijadala ambayo inaendelea?
Ni kweli sheria zetu ziko kinzani sana, na hii inapelekea sehemu fulani kuwe na nafasi au tunasema loophole ya mambo haya kuendelea katika jamii zetu. Pale ambapo tunaambiwa mtoto anaweza kuolewa kwa sheria ya ndoa kwa miaka 14, 15, alafu mwisho wa siku tena tunaambiwa anayefanya mapenzi na mtoto ambaye yuko chini ya miaka 18 atakuwa amefanya kosa la ubakaji na ni ukatili. Hizi sheria unaona ni kinzani na zinatoa nafasi haya mambo ya watoto kuendelea kufanyia ukatili kuendelea. Na pale sasa inapotokea kama ambavyo tumezungumza na wataalamu hapa, wako wazazi ambao pia wanaegemea sasa kuona kwamba iko sheria ambayo inaruhusu mtoto kuolewa chini ya miaka 14, 15, 14. Kwa hiyo wanatumia hiyo fursa zaidi, especially maeneo ya vijijini ambapo fursa kama hii ya elimu haipatikani. Kwa hiyo kwangu mimi nashauri serikali iangalie na iangalie hizi sheria ziweze kufanyiwa marekebisho kwa ajili ya mustakabali wa taifa.
Na unatoa labda wito gani sasa kwa sababu mna mabinti hapa, wito gani kwa mabinti wanapokuwa wanafanyia vitendo vya ukatili?
Wito wangu kwa mabinti ni wapaze sauti kwamba haya mambo sio ya kufumbia macho, kwa sababu mwisho wa siku hawatatimiza ndoto zao kama ambavyo wamekusudiwa au tumekusudia kama wizara, wazazi na hata taifa kwa ujumla.
Kwa majina naitwa Angel Fredrick Masawe, ni mwanafunzi wa kidato cha sita shule ya wasichana Kisutu. Lengo la kusimama hapa mbele yenu ni kwamba kutoa kitu ambacho nimejifunza siku ya leo katika siku ya Save the Children. Ni kwamba imetuletea kama elimu au fundisho kwamba mwanafunzi aweze kujitambua yeye ni kama nani na mwanamke aweze kujitambua. Na pia nimeweza kujifunza kwamba jinsi gani ya kuweza kujikinga au kuzikabili zile ukatili unaotokea katika jamii. Kwa mfano ukatili wa kijinsia, jinsi gani ya kuweza kujizuia. Kwa mfano unaweza kwenda kutoa taarifa sehemu husika, na pia hii shirika la Save the Children limeweza kutupa mwongozo ni wapi tunapoweza kutoa nini taarifa zetu kutokana na hizo ukatili unapotokea mbalimbali katika hizi jamii zetu. Kuna afisa mtendaji na pia kuna namba zao pia wameweza kutupatia za kuweza kufanyaje kuwapigia ili kuweza kutoa nini taarifa. Namba zenyewe ni 116.
Kwa majina naitwa Agnes Lucas, mwanafunzi wa sekondari Kisutu wasichana. Kitu ambacho nimejifunza kupitia kwenye Save the Children ni kwamba pale ambapo ukatili unapotokea, hatua ya kwanza ni kwamba inabidi Niweze kufikisha taarifa. Kama nikishindwa kufikisha basi taarifa, naweza kupigia namba zao kupitia 116. Pia katika hii Save the Children nimejifunza kwamba kujiamini pale ambapo ninapokuwa nimefanyiwa ukatili, nisikae kimya, inabidi nifuate sheria, nifuate wale watu ambao husika. Kwa mfano ofisa mtendaji, wajumbe, wenyekiti wa mtaa wangu, ndio kituo cha kwanza kabisa cha kwenda kutolea taarifa.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.